Warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV na Waislamu kwa ujumla, tuko katika msikiti wa Masjid Muhammad ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata Zingiziwa, jimbo la Ukonga. Msikiti huu una changamoto nyingi sana ambazo kuna changamoto nyingi sana msikiti. Kwanza kuna matengenezo ambayo yanahitajika kama mnavyoona msikiti mnavyoona, lakini chini kuna zulia. Zulia hili kwa kweli ni zulia ambalo limechoka sana, na waumini ambao wanaoswali katika msikiti huu ni watu wa hali ya chini ni watu wa hali ya chini, hawana uwezo wa kulipata zulia hili, ndio maana wakafikia hatua kwamba waweze kuongea na chombo cha habari ili wasaidiwe zulia kwa ajili ya kuswalia. Hii ni kheri. Allah tabaraka wa taala anasema, ma tukaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Tena akasema huwa khairan wa a'zama ajra. Yoyote yule ambaye atatanguliza kwa ajili ya nafsi yake wema, atakaotanguliza wema kwa ajili ya nafsi yake ataukuta wema huo wenye ubora zaidi. Kwa hiyo tutamkaribisha imamu ili atiseme lile ambalo analohitaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuifikisha siku ya leo, kwani kila pumzi tunapopumua pumzi, basi pumzi hiyo tunatakiwa tuilipe, lakini pumzi hizi tunapumua bure, hakuna tunachokitoa. Kama msikitini kwetu unaona kuna mapazia, vikalio vimeisha, hatuna uwezo wa kukimbilia, tunakimbilia wenzetu Waislamu mamoja bala mwingine. Najua wengi matajiri mnazo pesa, atakayeiona hii, atakayeguswa na hili, basi ni wajibu achangie alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani unachokitoa utakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakachokitoa chochote kile, ni kidogo ni kikubwa, basi utakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakuombeni mashehe waumini ambao wamejaliwa sadaka hii, atakaitoa kwa nguvu zake, kwa nguvu zake alizozipata kwa kuitoa pesa yake, mali yote aliyokuwa nayo. Unaangalia madirisha yalivyo, hali ilivyo tuliyokuwa nayo sisi huku, sisi hali yetu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo msikae mjini tu mkatoa mazulia ya mjini, lakini hata sisi tunahitajika huku, vikalio hapa hamna. Watoto wa huko nyuma wanaposoma chuo hali zao ni mbaya, nako tunatakiwa msaada mkubwa, sio mdogo. Kwa hiyo tunaendelea na hili kwanza la zulia, tulipate zulia. Tutakapopata zulia basi inshallah ni kheri zaidi, itapatikana zaidi. Tukiswalia pazuri na wewe unayotoa basi inshallah Allah atakujalia, atakuongezea zaidi kuliko hiki ulichokitoa. Basi inshallah mimi sina budi ya kuendelea na mengine zaidi ya hapa, kwa sababu mshika kamera wetu ameonyesha njia zote na kila madirisha njia zote za msikiti huu, kwenye bati, singbodi huku nje hakujapigwa singbodi. Kwa hiyo hatuwezi kuelezea mengi zaidi, tukizidi kuendelea tuwezekana tukaharibu. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Imamu Ustadhi Juma Saidi kutoka Zingiziwa Chanika mjini Dar es Salaam, ambaye anahitajika kutupata kwa njia yoyote, ambaye amekunwa na hili, ameguswa na hili, basi atatupata katika njia hii. Namba yangu ya simu ni 0744599139. Basi inshallah atakayeguswa na hili basi na achangie kwa yoyote yule ambaye yuko karibu, yuko mbali, yuko Saudia, yuko wapi, popote pale alipo, basi nakuombeni mchangie msikitini kwetu. Hali zetu si nzuri kwa kweli, kama mlivyoona kwa mara ya kwanza na mara ya pili. Basi inshallah, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yote wenye kuweza kulifanya hili atufanyie uwepesi ili tuweze kulifanya ili tupate radhi za Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.